Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Watu wa Mungu, leo Roho Mtakatifu ameachilia kibali cha kujifunza kitu ambacho kitatusaidia katika safari yetu ya wokovu, katika zile karama ambazo Bwana ametuachilia. Haleluya. Na ndio maana Roho Mtakatifu akataka tujifunze haya. Hivyo tumkaribishe pasipo kupoteza wakati. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante. Tazama, umetukusanya kama ilivyo kawaida, tunakurudishia sifa, mfalme wa amani. Tunakutukuza Baba na kukuinua juu na kuishusha miungu yote mingine, maana haina umuhimu wote mbele zetu. Tazama, tunamkaribisha Roho Mtakatifu akapate kutuongoza tukaelewe yote, hata mimi nikapate kufikisha chote vile ambavyo umekusudia sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninafunga ujumbe huu kwa damu ya Yesu, nagongelea mwili wa Roho Mtakatifu, nazungusha kuta za damu ya Yesu, najifunika kwa damu ya Yesu, nafunika fahamu ya kila mmoja kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana Yesu, amen.
Wokovu tumeupata, ushindi tumeupata, yote sifa kwa Yesu. Neema tuliyopata, kibali tulichopata, Bwana Yesu hatukustahili. Tunaimba wokovu kwa damu ya Yesu iliyomwagika, tumeupata. Neema, rehema ya Bwana iliyoachiliwa, tumeokoka. Wokovu kwa damu ya Yesu iliyomwagika, tumeupata.
Basi leo Roho Mtakatifu alitaka tujifunze mambo yanayohusu na muziki. Yes, muziki kwa kile ambacho Roho Mtakatifu amenifundisha mimi. Haleluya. Hii unayoliona hii ni counter. Hii ni counter ambalo huwaga unakuta nimekaa, mawazo yanakuja ya music. Unakuja wimbo, nakuja basi napata naandika. Haikuanza leo, kama unavyoona ni 2023. Hata hiyo 2023 haikuanzia hapo. Imeanzia kwenye 2022 hivi kama sikosei. Nilikuwa napata nyimbo naweka tu kwenye daftari hivyo, saa nyingine unakuta wimbo tunauimba hivyo, na sauti iko hivyo hivyo. Sio kwamba nilikuwa ninajua chochote, lakini Roho Mtakatifu akataka ninunue counter special kwa ajili ya kurekodi nyimbo. Na nyimbo sio kwamba zinakuwa ziko full. Unakuta ni kipati hicho hicho. Nishawahi kushuhudia kwamba Bwana anataka tufanyie kazi vile alivyoweka ndani mwetu. Kwa hiyo kama unavyoona humu kuna nyimbo, kuna baadhi na inafanyaje inakuwa imeisha, kuna nyingine unakuta zipo nusu kama unavyoona. Ukipata tu unaandika, naandika hivyo, mwisho wa siku basi nyimbo hizo zilizopatikana ndio hizi. So far zipo nyingine sijaziandika humu, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa zipo 40. Yes, zipo 40, lakini hivyo hivyo vipati Bwana atajitolea utukufu. Akitaka nimalize nitamaliza, siwezi nikamaliza kwa akili zangu. Hizi nyimbo ni Roho Mtakatifu anazileta mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo nimekuonyesha hivi, na wewe kama unasukumwa kabisa, unahisi kabisa umepewa kuhisi umepewa karama ya kuimba, basi ifanyie kazi, kwa sababu mwisho wa siku tutadaiwa, tutatolea hesabu kwamba ulipewa hiyo. Kuna watu wanatamani kuimba lakini hawawezi. Kuna watu wanatamani kutunga nyimbo hawawezi, lakini wewe umepewa, kwa nini unakikalia tu? Bwana anataka ufanyie kazi ili umletee matunda, ajitwalie utukufu. Haleluya, mtu wa Mungu. Ndiyo maana ya kupewa hivyo vitu. Kuna watu watasikia nyimbo hizo ambazo Roho Mtakatifu anaachilia na wataokoka. Haleluya. Kwa hiyo kwenye nyimbo kuna nguvu, hasa kama zimetoka kwa Roho Mtakatifu. Sasa iko ni cha kwanza, unaweza ukatafuta counter na wewe kama Roho Mtakatifu akikuongoza kununua counter, haya, kama ni notebook, kama ni karatasi, vyovyote utakavyoongozwa na Roho Mtakatifu, basi andika nyimbo zako hivyo hivyo. Sisubiri kuna mtu anasema mpaka ikamilike, hivyo hivyo. Umepata mstari mmoja, andika. Na kichwa cha nyimbo Roho Mtakatifu atakugaia, na hivyo sauti hivyo, unakuta sauti yako iko vizuri, usihofu. Mimi mwenyewe nilivyoanza kuimba nilikuwa sio kwamba sasa hivi nimemaster, bado naendelea kujifunza. Roho Mtakatifu anaendelea kunikarabati sauti yangu, lakini najua huko napoelekea kuna matumaini. Haleluya. Kwa hiyo ninataka nikuonyeshe kile ambacho Roho Mtakatifu amenionyesha, amenifundisha. Haleluya. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza beat. Kuna watu wanasema mimi sina vyombo vya muziki.
Sasa mimi mwenyewe sina chombo cha muziki chochote, lakini natengeneza biti. Roho Mtakatifu amenifundisha kutengeneza biti la kupiga nyuma, yani la kusikika katika wimbo ambao wimbo amenigaia. Haleluya. Kwa hiyo vitu ambavyo huwaga ninavyo, amenituma ninunue hii redio. Hii ni redio ndogo tu, redio ndogo, na sio sababu nyingine, ni kwa ajili ya kuboost ule mziki. Redio ndogo, meza hii, hii meza ndio huwaga nagonga gonga hapa napata beat, kadri Roho Mtakatifu anavyoniongoza napata beat. Nakuwa na laptop, sasa unaweza ukawa na simu, na simu ya mkononi, simu ya mkononi ile kwa ajili ya kurekodia. Huwaga na rekodi kwenye simu, kisha ninawasha Bluetooth. Yes, ninawasha Bluetooth. Ninakuja nina connect. Hii redio inatumia Bluetooth. Ninakuja nina connect ili kupata ile booster, yani kupata mziki mkubwa. Unajua simu kidogo sauti yake iko chini, ili kupata mziki mkubwa. Kwa hiyo katika kutengeneza beat huwaga ninafanyaje? Hatua ya kwanza nitatafuta, kwa mfano let's for instance, hii ndio simu sasa, kwa sababu simu sasa hivi ninaitumia, simu kwa sasa ninaitumia kufanya recording. Ninafanya recording hapo, sina kamera, ninatumia simu. Kwa hiyo simu yangu ndio inaorekodi sasa hivi. Kwaona tufanye mfano, hii ndio simu nitatumia hapo. Roho Mtakatifu atanipa beat, atanipa beat la kutengeneza. Kwa mfano tutengeneze beat, tutengeneze beat moja hapa tuone, tutengeneze beat moja tuone. Moja tuangalie hapa beat ambalo lipo tayari ili tuweze kwenda kwa vitendo zaidi. Haleluya. Ni beat ambayo nimeshaitengeneza, nilitengenezea kwenye simu, yani nilirekodi, nilikuwa ninapiga hapa, kwa mfano nipige hivi, nikisha rekodi kwenye simu, nitaitengeneza sasa iwe ndefu. Natengeneza ni pati ndogo tu ambayo imekaa vizuri. Maana kwenye kupiga beat unaweza ukapiga sehemu nyingine ipo sawa, ni mikono hii unakuta hujazoea kitu ni kitu kipya. Kwa hiyo unapopiga beat unaona kuna sehemu nyingine itakuwa zinapishana. Kwa hiyo unatafuta ile part ambayo imekaa vizuri na Roho Mtakatifu atakuongoza. Unakata iko kipande. Kwa hiyo iko kipande uwaga ninapeleka katika application inaitwa InShot. InShot. Kule unaitengenezea video. Yaani hiyo video unaweka picha afu unaweka hiyo beat unaiduplicate, inakuwa ndefu. Lakini ni hiyo hiyo moja inakuwa ndefu, unapata beat iliyonyooka moja. Kisha unaiprocess ile video sasa naihamishia huko. Kwa mfano hapa sasa ndio hii video ambayo nataka niwaonyeshe. Open with VLC. Yes. Haleluya, mtu wa Mungu. Niwaonyeshe hapa. Unaona? I hope hapo you can see clearly. Sasa hii nilichukua picha nikaweka, nikatengeneza beat. Yes. Nikatengeneza beat, mwisho wa siku nikaicrop, nikaiduplicate, ikatokea beat kama hii. Haleluya. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaihamishia huku. Huku sasa nikishahamishia, kinachofuata ni kuconnect hii ili beat iliyokuwa kwenye laptop na kwenye radio. Yes. Hii radio ni ya Bluetooth. Sasa tutafanya example tuone inavyotokea. Hii ni Bluetooth. Yes. Show Bluetooth. Yes, ina connect. Sasa for instance hapo nimesha connect tayari. Nita play sasa. Nita play. Unasikia kuna utofauti. Yes, kuna utofauti. Kuna utofauti jinsi inavyosikika. Yes. Sasa baada kurekodi hivi, sasa baada ya kuwasha hivi, hapa sasa ndo nitaimba ule wimbo. Kwa hiyo wimbo unakuwa tayari umeshatungwa. Kwa mfano wimbo zipo huku. Biti Roho Mtakatifu amenifundisha kutengeneza ile biti. Kwa hiyo nimesha reconnect hapo, kinachofuata ni kuimba sasa. Hem tujaribu kwa hapo. Wokovu tumeupata, ushindi tumeupata, yote sifa kwa Yesu. Yes, unaona? Yani hapo sasa ndo nakuwa nina rekodi. Hapo ndo nakuwa nina rekodi muziki. Hapo nilikuwa nakuonyesha jinsi ya kuimba. Kwa hiyo sasa ninapokuwa ninaimba hivyo, Hii simu sasa ninarekodi upya. Ninarekodi upya. Hii ndio simu ninaanza kurekodi upya huku beat ikiwa inalia, huku simu sasa inarekodi muziki ambao ndio sasa inakuwa ni final music kama Roho Mtakatifu akihitaji. Akihitaji tena niongezee sauti nyingine kwa juu, nitaongezea kama ile ya Ebeneza. Wewe ndiwe ulikuwa unasikia pale inaongea kwa nyuma. Haleluya. Let's see hapa tuone. Ebeneza nilikuwa nimeimba afu nikaja nikaimba tena. Yaani ile final nikaja nikaimba tena. Wewe ndiwe Ebeneza, wewe ndiwe Ebeneza, wewe ndiwe Ebeneza, wewe ndiwe Ebeneza, oh Ebeneza, Ebeneza, oh Ebeneza, Ebeneza, Yesu wapendeza. Haleluya. Kwa hiyo sasa hivyo ndio inavyokuwa. Ni biti, nimerekodi nyimbo final, lakini nakuja na play tena kurekodi voice over kama nataka kuongezea kitu kama hivi nilivyokuwa nimeimba sasa hivi. Kwa hiyo ikija kusikika itasikika kama ninaimba tena, yaani nyimbo naimba lakini kuna mtu anaimba kwa juu yake. Haleluya, hicho ndio kinachotokea. Kwa hiyo hiyo sasa ndio itakuwa nyimbo ya mwisho, itakuwa nyimbo ya mwisho. Lakini imeimbwa mara ya kwanza ikaja ikarudiwa over. Yes, hivyo ndivyo ninavyofanyaga. Haleluya.
Malaika wa Bwana wanakusifu, wanakusifu. Malaika wa Bwana wanakusifu, wanakusifu. Umezungukwa na makerubi na maserafi, umejaa neema, Bwana Yesu Kristo umetamalaki. Malaika o Bwana wanakusifu, wanakusifu. Malaika o Bwana wanakusifu, wanakusifu.
Kitu kingine cha kuona. Sasa ile beat ile, yes, tuonyeshe ile beat jinsi ya kutengeneza beat. Nilikuwa nakuonyesha jinsi ya kurekodi over. Kwa hiyo hatua ya kwanza utarekodi beat. Sasa kwa mfano hapa, yes, twende huku. Hatua ya kwanza utarekodi beat. Nitakuwa nina simu nimewasha hapa recording. Yes. Hii beat hapa ilikuwaje? Ya, kwa hiyo kulikuwa na kitambaa, kile kitambaa ambacho nimeonyesha jinsi ya kukava table. Ndio maana unalia sha, kile kilikuwa kitambaa kilikuwa juu. Kwa hiyo nilikuwa ninapiga, yaani unavofuta hivi juu ya kitambaa kuna sauti fulani inatoka hivi kama unafuta, kama unavofuta vitambaa vya suruali vile, kuna ile sauti inatokea. Hapa inaweza isisikike vizuri kwa sababu nimetoa iko kitambaa, lakini hiyo biti ndio ilivyokuja. Kuja biti tu, Roho Mtakatifu akataka hiyo biti. Kwa hiyo ikawa unaanza, nilipigia kwenye table, Naona Kwa hiyo beat unakuwa umerekodi hivyo. Kwa hiyo sasa kwenye kurekodi kama nilivyosema, inaweza sehemu nyingine unapishana, kabla mikono yako haijawa mepesi vizuri, unakuta mikono mingine mizito, huku utawai, nyingine utachelewa. Kwa hiyo unaanza kusikiliza sasa ile part ambayo Roho Mtakatifu atakwambia hii ndio kipande kinachohitajika. Kisha utaenda kwenye simu, utachukua iko kipande, utaduplicate, utatengeneza video kama hii. Unaweka tu picha moja, unaenda kwenye music pale ku add music katika hizi application za video editor ambazo zipo Play Store, kuna sehemu ya ku add music, ya kuongeza music. Sasa utaongeza hiyo beat yako ambayo umeirekodi kule, iko kipande tu, kwa utaduplicate, utakirudia rudia mpaka kupata urefu. Kwa mfano hapa nimeduplicate, kilikuwa kwa mfano kinaishia maybe 5 second, lakini una duplicate kinakuja hata lisali moja au nusu saa, kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Kikiwa kirefu inakuwa ni vizuri, kwa sababu kwa mfano umekosea katikati, unaweza video ika play kwa muda mrefu. Hii ni fupi na ndio maana unakuta inawahi kuisha. Haleluya. Kwa unakuta hiyo ndio hatua ya kwanza, unatengeneza beat. Kwa hiyo utatengeneza, utarekodi. Hapa sijatumia kifaa, ni meza yako tu. Kwa unaweza ukatafuta hata ndoo, kama una meza, unaweza ukatafuta hata sehemu yoyote, kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Unaweza ukachukua hata counter, unapiga kokote pale, ukachukua glasi, ukachukua kikombe, vyovyote vile biti inatokea. Unaweza ukachukua hata hiki kitu chochote. Hii ni kusema kwamba mtu asije akasema kwamba sina chombo. Sasa Roho Mtakatifu hajawahi kushindwa, vyote ni vyake duniani. Kwa hiyo atakufundisha kutengeneza biti lolote. Unaweza hii ni mfano tu, kupata ile huu mlio. Kwa hiyo unaweza ukafanya chochote. Hiyo hatua ya kwanza katika kutengeneza kupata fursa sasa muziki na beat.
Muda umefika ile siku ya kumlaki Bwana mtakatifu. Ndugu, chunga sana umakinifu, kujivuta sana udhaifu, hivyo utaachwa hiyo siku, hivyo utaachwa hiyo siku. Ame, haleluya, ame, ame, haleluya, ame, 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 haleluya, ame, ame, ame.
Kama tulivyoona biti utarekodi katika simu. Baada ya simu kuna application. Mimi nimekutajia in short tu kwa sababu hiyo ndio huwaga ninatumia mara nyingi katika video nyingi nilizoweka kule YouTube. Nimetumia hiyo application so far tangu nimeanza kama sikosei. Kwa hiyo ni application ambayo inanisaidia sana. Nimetumia katika video, nimetumia katika hiyo. Sasa unapeleka kule, unatengeneza video. Kisha maliza hapo unahamisha sasa. Kinachofuata ni booster, booster ya ile beat ili ipate kusikika unaporekodi. Kwa hiyo ukiweka tu bila booster inakuwa sauti ndogo, sauti ya laptop inakuwa ile muziki iko chini, lakini unataka tusikie unapoimba sauti yako kwa juu, ile beat isikike. Kwa hiyo tutatafuta booster. Kwa hiyo hapa ndipo inapokuja speaker. Na speaker unaweza ukatumia speaker hata ndogo tu. Kuna speaker ndogo lakini zina sauti kubwa. Kwa hiyo iko hivyo. Usije ukasema kwamba sasa mimi nitanunuaje? Bwana atakuwezesha tu. Kwa mfano hii speaker sikununua bei ghali, kwenye 20 na kitu kama sikosei, yes, kwenye 20 na kitu kama sikosei nilinunuaga hii speaker. Kwa hiyo unaweza ukaafford kabisa, Roho Mtakatifu atakuwezesha. Kwa hiyo sasa unahamishia huku, unawasha kwenye Bluetooth, una connect, inakuwa inasikika kama tulivyoona. Kinachofuata sasa ni kuimba muziki. Hii muziki, huu wimbo unakuwa umesha rekodi. Wimbo unakuwa umesha rekodi, umeweka humu, na Roho Mtakatifu anakuambia leo kabisa tunaimba nyimbo fulani. Atakuwa na kuassist. Haleluya. Kwa hiyo so far hivyo ndivyo waga ninafanya. Yes, hivyo ndivyo waga ninafanya.
Muda umefika ile siku ya kumlaki Bwana mtakatifu. Ndugu, chunga Utaachwa
Ile siku,
hivyo utaachwa
ile siku.
Ame, haleluya.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.